Tena Pastor nani sijui akasema tuongozane. Nikaona tu mambo ya kwa, lakini nikaja karudi nikamwambia baba kwamba nitakuja kufast Wednesday. Nikaja hapa Wednesday na kweli nikatimiza Jumatano jioni. Mi kama msimu nilikuja hapa si hatukuwa kwa sababu nilikuwa kazini, lakini nilijitahidi mpaka saa 3 niko hapa. Humu ndani mimi kumeshakuwa nyumbani. Tangia Jumatano niko hapa, nimetafunwa mbu, lakini I'm fine. Umeona? Na nashukuru Mungu kwamba tangia nimekuja hapa sijai kuumwa. Yaani unajua mtu unaweza ukawa unaumwa ukaenda hospitali ukalazwa, si ndio? Mimi najiuliza mimi ni nani mpaka leo hii niko mzima wa afya, natembea, ninakula. Ndio baba anasema tulale pazuri, tule vizuri na tuvae vizuri, si ndio? Lakini hivyo Mungu bado kaendelea kunipatia. Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo. Na nimemaliza fasting yangu leo asubuhi. Tangia Alhamisi asubuhi nimemaliza leo. So msione nimekuwa misimisi hapa. Nimekuja kugundua kitu kimoja, ukiwa bonge we fast siku 3 muombe Mungu, utakuwa mwembamba.
Ila kuna wengine ni mabonge wa asili, hata akifunga siku 5 apungui. Haleluya. Amina, anacheka. Eti Mama Lili, ukifunga siku 5 unapungua? Utamfikia huyo? Basi Mungu akubariki. Amekuwepo, amefunga siku 3. Watu wa Mungu, kama nilivyokuwa nafundisha, tujifunze kumtafuta Mungu. Unapoona jambo halieleweki, chukua hatua binafsi, usubiri hata mchungaji atangaze maombi. Bwana asifiwe sana. Amefunga siku 3 na naamini kabisa kuna jambo Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yako, maana alikutendea ukiwa kule, tukaomba ukaja. Mungu ni mwema. Hebu naomba mpige magoti ili tupate kuomba. Bado kidogo. Okay. Dakika 2 tu.
Itakuwa mkosefu wa shukrani. Sorry. Kukushukuru mama kwa kunipokea siku zote. Nashukuru sana. I'm so grateful. Yani I'm so grateful na Bible study kwa kuendelea kuwa na mimi na nilipokuwa nimetravel 2 months bado umeendelea kunipigia simu ukaniuliza siku moja, Diana, you still believe in Jesus? Yaani hicho kitu sitakisahau hata siku moja. Nikakwambia ndio. Kwa sababu siku zote nimeendelea kuomba. Umeona, nashukuru na sina.
Amen. Huyu analia kwa sababu alisema ana wazazi, yeye ni yatima na hajawahi kuona wazazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna muda anakaa anajisikia hivyo, lakini kanisa linaweza likawa mzazi wako. Sema amen. Maliza.
And nitakuwa sisemi shukrani jamani, hata nawashukuru wakina mama wote ambao umenionyesha kanjia. Maana mimi nilikuwa ni mgeni kidogo, mimi nakuja Sunday narudi nyumbani. Lakini nimekuwa na mimi, mmenionyesha vitu vingi, mmenikaribisha kwenu, nimevaa, nimebadilisha nguo. Yaani jamani, mimi ni mtu mwenye shukrani sana. Yaani jua kwamba yani na I'm grateful na nashukuru sana. Yoyote aliyenionyesha kanjia kanisani, yani tukaa pamoja. Jamani nawashukuru sana. Yaani jua kwamba nawashukuru sana sana.
Haleluya. Piga magoti, ongezeni tena makofi kwa Yesu.